Eti mtu ana hela anajenga pembezoni mwa bahari anajidai. Wewe ni maiti mtarajiwa, na yule anayelala hajala siku 7 na yeye ni maiti watarajiwa. Jamani, matajiri wanakufa hawafi? Maskini, Wakristo, Waislamu, Mungu ni mmoja au wawili? Huyu anayemuua Mkristo ndio anayemuua Mwislamu. Haki ya Mungu eh. Alafu anakuua, alafu wenzio siku hiyo nakufa wanakuweka pale, wanakwambia tunapita leo, tunamuaga huyo, tunatoa heshima zetu za mwisho. Alafu anasema huyo anaenda kulala mahali pema, alafu tu mwisho anamalizia ulale kwa amani. Kaburini kuna amani? Hebu nakuulizeni nyie hapa, nyie si hamjafa hivi? Kwa akili yako we, kaburini kuna amani? Kaburini kuna feni, umeme, simu, unakula chipsi kule? Hamna amani. Amani inategemea duniani Mungu umemfanyia nini. Duniani Mungu inategemea umemfanyia nini. Kuna watu hapa toka wameumbwa hawajawahi kumpa Allah 100,000 na hela wanayo, hajawahi kwenda msikitini kupeleka wala hajawapa mayatima. Kuna watu hapa hawajawahi kutoa hata 10,000 kupeleka msikitini kununua umeme. Hapa wapo hapa. Sasa nataka nikupeni taarifa, nyie mlikuwa mna taarifa hamuijui. Kila kukicha ukipata 100 iko recorded, umeipata vipi, umeitoa vipi? Siku ya Kiyama Mungu anataka ajue katika umri wako wewe, ile 100 uliyoipata umeifanyia nini? Kama umekwenda kutitia utajua mwenyewe ile 100. Nyinyi wapika vitumbua mandazi, nyie msiowasaidia mayatima na wajane na ja, inafika una miaka 70 unapika vitumbua, siku unafufuliwa, Allah anakwambia miaka yako yote ulikuwa unapika vitumbua ulikusanya milioni 40. Kwa hiyo hiyo 10,000 kumi. Kwa hiyo Mungu anataka maelezo, milioni 40 ya vitumbua umempa nani? Umeingia kwenye banda la mpira, malaika wameandika Allah hajatoa msikitini, huyu kaingia kwenye banda la mpira. Sijasema mpira mbaya, natoa mfano tu. Malaika, kwa sababu kila unapokwenda malaika unaye. Hata ukimtongoza mtoto wa mtu malaika yupo, malaika anakusubiri. Hebu ngoja tusubiri, huyu anataka kufanya nini? Yaani malaika wala kusubiri. Utamwanza se dada, wallahi nakupenda mimi, wallahi tena mimi sili silali wallahi, alafu mimi nakuota. Yaani hulali alafu unaota. Malaika anasema andika, huyo kasema dhambi halali, alafu anaota, kwa sababu huwezi kuota bila kulala. Yaani unaanza kupata madhambi nusu nusu, mpaka ukienda kumaliza shughuli yake na madhambi mengine huku nakupana nayo siku ya Kiyama. Mnanielewa? Mnielewi? Hapa nikisema nani hajanania, anyoshe mkono. Nani hajananii? Nani?